Tosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana. Asante Mungu kwa asubuhi nyingine takatifu. Ni asubuhi nyingine ambayo umeifanya kuwa siku njema machoni pako. Asante Mungu kwa kuwa umetulinda. Asante Mungu kwa kuwa umetupa kibali kuiona siku hii ya leo. Si kwa ajili ya mapenzi yetu, bali ni kwa ajili ya mapenzi yako, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Umetulinda, umetuongoza. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Baba. Mwenyezi Mungu, ninalihimidi jina lako, ninalitukuza jina lako. Asubuhi ya leo tunajileta mikononi mwako Mungu Baba. Kila njia ambazo zimefungwa katika maisha yetu, kila jambo ambalo lilifanyika kinyume na matakwa yetu, Mungu, ninakuja mbele zako. Tunahitaji neema zako asubuhi ya leo. Tunaombea watu wote ambao waliokuwa wamekata tamaa katika maisha haya. Mungu, ninakuomba ukawape nguvu na afya njema, kwa sababu bila wewe sisi si lolote, si chochote. O Mungu, ninalihimidi jina lako, o Mtakatifu. Wewe ni baba yatima, wewe ni Mungu wa wajane. Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo ninalizileta Mungu biashara zetu, ninazileta biashara zetu mikononi mwako, ninazileta kazi zetu mikononi mwako. Wana wako Mungu wanahitaji wakazidi kufanikiwa katika neema yako. Mwenyezi Mungu, kila adui aliyekuwa amepanda, kila adui ambaye alitamka maneno mabaya, kila neno ambalo adui alifanya na kila kitu ambacho kimetuzunguka, Mungu, ninavileta mikononi mwako asubuhi ya leo. Ninaombea kazi zetu zikazidi kutufanikisha, kwa sababu umesema ya kwamba kila kitu ambacho kilichopo katika dunia hii ni chako. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kila maneno, kila hila ambazo zimetajwa katika kazi zetu, katika biashara zetu, asubuhi ya leo Mungu, ninakuomba ukategue mitego ambayo iliwekwa, ukavunje zile hila ambazo zilikuwa zimetamkwa, maneno ambayo yalitengenezwa ili turudi nyuma. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo, ninaomba Mungu kafanye sawa sawa na mapenzi yako Mungu. Mungu Baba Mwenyezi yote, tumekuwa tukipitia hali ngumu, tumekuwa tukipitia namna mbaya ambayo shetani amekuwa akituzuilia, kwa sababu ulisema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Asubuhi ya leo tunaomba neema na kibali katika maisha yetu, tunaomba neema na kibali katika kazi zetu, tunaomba neema na kibali katika biashara zetu. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunapotoka na kwenda kutafuta mkate wetu wa kila siku, Mungu ninakuomba riziki zetu zizidi kuwepo. Kila neno ambalo shetani ambaye ameweka ninalivunja kwa damu ya Yesu, ninalivunja katika damu ya Yesu. Ninatuma moto katika biashara ile, ninatuma moto katika kazi zile. Ijapokuwa nafasi zetu ni ndogo, ijapokuwa tumekutenda yaliyo mabaya, lakini Mungu, sisi ni wana wako, tumekuja mbele zako tukijiungamanisha Mungu, tumehudhuria mbele yako Mungu. Tunaomba Mungu katusaidie, tunaomba Mungu katutetee, tunaomba Mungu katupe kibali tena machoni mwako, kwa sababu sisi si watumwa, bali sisi ni wana wako, kwa sababu umesema ya kwamba njooni nyinyi nyote msumbukao na ulimwengu, nami nitawapumzisha. Mizigo yetu Baba ni migumu, mizigo yetu Mungu Baba inatuchosha. Asubuhi ya leo tumekuja kutua mizigo yetu, tumekuja.
Kutua nira zetu, tumekuja kutua matatizo yetu. Asubuhi ya leo ninakuomba Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na dunia hii, asante kwa sababu ulimtoa mwana wako, ulimleta mwana wako ulimwenguni kwa ajili yetu, ukamtoa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Oh Lord, tunahitaji kukujua, tunahitaji neema yako, tunahitaji kuwa na wewe siku zote za maisha yetu. Kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tukirudi nyuma, lakini asubuhi ya leo tunaomba uzidi kutuweka katika imani, kwa sababu bila wewe sisi si chochote. Kama ulituumba, basi Mungu tunaomba ukatutangulie, ukatupe amani, ukatupe furaha katika maisha yetu. Mahali popote ambapo Mungu wana wako tumekuwa tukienenda kinyume, tumekuwa tukikata tamaa, tumekuwa tukirudi nyuma, lakini Mungu wewe umekuwa ukitushikilia. Tunaomba Mungu kazidi kutuonekania, tunaomba ukazidi kutuonekania katika mambo yetu. E Mungu Baba Mwenyezi yote, tunakuja mbele zako tukiombea familia zetu, watoto wetu, ndoa zetu, wanawake wetu ambao wametuzunguka, wanawake wetu ambao wametusalia. Mungu Baba Mwenyezi yote, tumekuwa tukipita katika njia ngumu katika ndoa zetu. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunakuja mbele zako, tunaomba ukanyooshe mapito yetu Mungu. Familia zimekuwa zikitetereka, baba wamekuwa na mama wakiachana. Baba Mungu, tunaomba familia zote ambazo Mungu zimekuwa zikienda zikiharibika, Mungu ninaomba ukatilie neema yako katika familia zile, katika familia zile Mungu tunaomba Mungu ukazidi kuziongoza katika imani. Mungu Baba Mwenyezi yote, wana wako wanakuhitaji, kwa sababu ulisema ya kwamba mwanaume na umheshimu mke wake, na vivyo hivyo mwanamke pia mheshimu mke wake. Hata katika kitabu chako Mungu ulisema ya kwamba ulimfanya Adamu awe na Eva. Mungu Baba Mwenyezi yote, wewe ndio ulileta familia, hata ukawaambia nendeni ulimwenguni wote ukafanye ukaijaze ulimwengu sawa sawa na mapenzi yako. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunawaombea watoto wetu, tunawaombea wazazi wetu, tunaombea familia zetu, mahali popote ambapo Mungu kumekuwa hakuenendi sawa sawa na mapenzi yako. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako ikapite katika maisha yetu, tunaomba neema yako ikapite katika ndoa zetu, zile roho zote zilizopita katika maisha yetu. Basi Mungu, ninakuomba ukapambane sawasawa na mapenzi yako. Kuna wana wako wanahitaji kuoa, kuna wana wako wanahitaji kuwa na familia, lakini shetani amekuwa akipita katikati yao na kuondosha. Ndoa nyingi zimekuwa hazina amani, familia nyingi zimekuwa zikigombana kwa namna ya ajabu. Lakini leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, Mungu ninarejesha, ninarejesha kila kilichopotea, ninarejesha katika jina la Yesu, ninarejesha vyote ambavyo shetani amejaribu kuvichukua. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninatakasa familia ile, ninatakasa ndoa ile, ninatakasa watoto wale, ninawarudisha kundini kama mwana-kondoo aliyepotea. Wanakondoo waliopotea ni wengi Mungu, kwa namna moja ama nyingine, ninakuomba Mungu asubuhi ya leo Tunapotoka mahali hapa, kila vunjiko la moyo, kila ndoa iliyovunjika asubuhi ya leo, tunakuja mbele zako. Kamponye mama yule, kamponye baba yule, ukaiponye familia ile, ukaiponye ndoa ile, ukawape urejesho. Oh Lord, tunakuomba usisite jambo ambalo ulikuwa umelipanga katika maisha yetu, ukafanye njia pasipokuwa na njia, ukatengeneze palipoharibika, ukavunje kila pando ambalo lilikuwa limepandwa katika familia ile, katika ndoa ile. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninakuomba hata wale ambao wanataka kuingia katika ndoa, ukawape nguvu, ukawape afya njema, ukawafanye wazidi kuenenda katika mapenzi yako. Roho za uzinzi zisitaje kwao, roho za ushirikina zisitaje kwao, roho za mapepo zisitajwe katika familia zao, na kila familia ambayo imenenda kinyume na wewe Mungu, asubuhi ya leo ninarejesha, ninavunja kila nira ambazo zilikuwa zimewekwa, ninavunja kila minyororo, kila pingu ambazo zilikuwa zimefungwa katika nyumba ile, katika familia ile, katika ndoa ile. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninakuomba ukarejeshe. Tunahitaji urejesho asubuhi ya leo, tunahitaji utakaso asubuhi ya leo, tunahitaji ukawape wokovu wale ambao hawajapata, ukawatakase wale ambao wanahitaji utakaso, ukawape afya njema wale wanahitaji kuwa na afya njema, ukawape ndoa iliyo na afya, ukalete familia iliyo na afya. Mungu Baba Mwenyezi yote, kuja kwetu mahali hapa si kwa mapenzi yetu, ni kwa mapenzi yako Lord. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninaomba Mungu asubuhi ya leo ninawaleta wale wote ambao wako kwenye mahospitali Mungu, si kwamba wametenda yaliyo mabaya, si kwamba walihitaji kuwa katika eneo lile, si kwa sababu wametenda dhambi. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninakuomba ukaponye, ukawaponye sawasawa na mapenzi yako, kwa sababu hakuna ugonjwa ambao huwezi kuponya. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninakuomba wale walioko hospitalini, ninawaleta mikononi mwako. Kila jambo ambalo lilifanyika juu yao, kila ajali ambazo zilitendeka juu yao, wanahitaji uponyaji. Ninatuma uponyaji katika hospitali zile, ninatuma uponyaji katika hospitali zile. Ninahitaji neema ikawashukie, ninahitaji uponyaji ukawashukie. E Mwenyezi Mungu Baba Mwenyezi yote, sio kwa sababu sisi tuliosimama hapa hatumwi, sio kwa sababu sisi tuliokuwa maeneo haya hatuna magonjwa, si kwa sababu tuliokuwa maeneo haya tumetenda yaliyo mema ndo maana tuko pale, ila ni kwa rehema zako, ni kwa rehema zako Mungu asubuhi ya leo ndo maana sisi ni wazima. Na pia kuna wale ambao wametangulia mbele za haki. Mungu, ninaomba ukawarehemu, ninaomba ukawape pumziko njema. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunapotoka katika nyumba yako, tunaomba tunakoenda katika kazi zetu, tunaomba ukatulinde na zile ajali za barabarani kwa namna moja ama nyingine. Kila mmoja anayetumia usafiri ule, Mungu Baba Mwenyezi yote, ninakuomba, tunakuabudu O Lord, tunahitaji uwepo wako, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi, kwa sababu bila neema yako sisi hatuwezi. Tunakulilia O Lord, tunaomba Mungu tusiaibike. Kila roho iliyoumia, kila roho iliyovunjika asubuhi ya leo, ninaitamkia urejesho. Wale wote Mungu ambao wamekuwa na imani haba kuhusiana na wewe, ninawaleta mikononi mwako. Zile njia ambazo wamekuwa wakizifata, yale matendo ambayo yamekuwa yakiwaibukia, zile nguzo ambazo zimekuwa zikichimbiwa juu yao, asubuhi ya leo ninazikatakata, ninazivunja vunja. Kila mti uliopandwa usiozaa matunda basi uliukata. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunahitaji kuyaona matunda katika maisha yetu, tunahitaji kuyaona matunda katika familia, tunahitaji kuyaona matunda katika kazi zetu. Kwa namna moja ama nyingine, tumekuwa tukikata tamaa katika kazi, tumekuwa tukikata tamaa katika nyumba zetu. Oh Lord, tunakuomba usimame nasi, ukapigane nao wanaopigana nasi, ukatushindie vita zetu kama ambazo ulimshindia Daudi wakati ule alipokwenda kupambana na Goliathi, alimpiga kwa pigo moja. Basi asubuhi ya leo tunaomba ukazidi kuwa pamoja nasi, O Lord, ukazidi kuwa pamoja nasi, O Mtakatifu, Mtakatifu, utuinue, utuongoze, O Lord. Ninaomba uwepo wako uende nasi wana wako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo tunapojikabidhisha mbele zako Mungu, tunakuomba ukatusimamie. Mungu, tunaomba ukatuinue, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi, kwa sababu bila wewe sisi si lolote. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninaliombea kanisa hili, ninayaombea makanisa haya, ninaleta mkono, ninaleta Mungu nyumba yako ya ibada mikononi mwako. Tunakuomba Mungu, hata ambapo watu wako wanapokuja nyumbani mwako kukutafuta wewe, tunaomba Mungu ukasimame nao. Tunaomba Mungu ukawape urejesho kila ombi watakaloomba katika nyumba yako. Tunaomba Mungu ukawainue, ukawape amani na pumziko. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninawaleta wachungaji mbele zako, ninawaleta maaposto mbele zako. Ninaomba Mungu ukawasaidie. Ninaomba Mungu ukawape kukujua, kwa sababu wao ndo wamekuwa kama viongozi wetu, wao ndo wamekuwa kama macho yetu. Kuna Mungu wale waliokuwa wamekata tamaa kuja katika nyumba yako, ninawaomba Mungu ukawape urejesho, Wakazidi kukujua wewe, wakazidi kukufate wewe, wasione kama kanisa ni jengo, waone kama kanisa ni nyumba yako, ni nyumba ya wewe kuwarejeshea. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninaomba ukawape kukujua, ninaomba ukawape utakaso, kila jambo ambalo wanalolihitaji katika mioyo yao, basi wanapofika katika nyumba yako wakapate kupata sawasawa na matendo yao. Ninalihitaji neno lako Mungu likawe ndani yetu siku zote za maisha yetu. Mungu Baba Mwenyezi yote, hata tunapoenda kusoma maneno yako, tunaomba Mungu yakazidi kuwa pamoja na sisi. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo ninakuomba Mungu uzidi kufunguka, uzidi kuingia katika maisha yetu, uzidi kutuongoza kwa sababu tunakuhitaji. Wana wako wamekuwa wakianguka katika mitego. Tunaomba Mungu imani wakazidi kuwa nayo. Mungu Baba Mwenyezi yote, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu tumeshindwa kuenenda pamoja na wewe, kwa sababu ulisema ya kwamba katika Marko 10 Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia hii, lakini tangu mwanzo kwani wakubwa ulimwengu alifanya mume na mke. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninakuomba ya kwamba ukaenende pamoja nasi, hata wale wote ambao wanahitaji kuingia katika mahusiano ambayo yatazalisha ndoa. Mungu tunawaombea kwa sababu ulisema kupitia mwana wako, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mkewe. Basi Mungu, zile familia ambazo zimekata tamaa, Mungu ninakuomba ukaambatane nao, ukawashike mkono, ukawape sawasawa na wema wako. Mungu Baba Mwenyezi yote, wale wote ambao wamekuwa wakiinuka kinyume na matamko yetu, asubuhi ya leo ninaomba ukapigane nao, ukapambane nao wanaopigana nasi. Ukiangalia watu wamekuwa na ghadhabu katika maisha yetu. Mungu umekuwa ukitupigania kama wakati ule Hamani alipokuwa akitaka Mordekai anyongwe, lakini Mungu uliinuka ukamshindia vita hivyo. Basi Mungu ninakuomba ukainuke pale ambapo Mungu tumeshindwa, ukainuke pale ambapo tumekata tamaa. Tunakuomba O Lord, tunakuomba O Lord, utusikie, utuonekanie katika maisha yetu. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninalileta taifa lako, tunalileta taifa letu mikononi mwako. Nchi kumekuwa na namna ambayo vurugu, maandamano yasiyoisha. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, O Lord, nikiombea kuwepo na amani katika taifa hili, kuwepo na kila jambo zuri katika taifa hili. Mungu ninakuomba, Mungu ninakuomba usisitishe yale mambo mazuri ambayo yako katika taifa hili. Tunakuombea taifa hili likapate kuinuka, likapate kufika katika kiwango ambacho tunahitaji kufika. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninawaleta wale viongozi ambao wanatuongoza katika neema. Mungu ninakuomba ukawafunulie sawasawa na mapenzi yako, wapate kukujua, wasiache kukufuata wewe. Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba usimame nasi, ninakuomba usimame nasi, ninakuomba ukatutakase kama kanisa. Tunaomba taifa hili, kila roho zilizopandwa katika taifa hili, kila hila zilizopangwa katika taifa hili, tunakuomba, tunakuomba wewe, e Mungu, ukasimame na viongozi wetu, ukasimame na viongozi wetu, ukasimame na viongozi wetu. Tunakuomba Mungu, ukasimame na taifa hili, ukasimame na kila jambo ambalo linaenda kinyume na taifa hili. Oh Lord, tunakuinamia, tunakuungamania, tunapiga magoti mbele zako. Kila mahali ambapo shetani amesema hatutaweza, kila mahali ambapo shetani amejaribu kuvunja, tunakuomba Mungu ukasimame nasi, ukasimame, ukawapiganie viongozi, kwa sababu kwako hakuna jambo gumu, kwako hakuna manyanyaso, kwako hakuna vita. Ninapokuja mbele zako asubuhi ya leo, ninaomba ukatupe pumziko, ukatupe amani. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninakuomba, ninakuamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wako wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa, akashuka kuzimu, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, Akapaa mbinguni, ameketi mkono wako Baba, mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Umesema ya kwamba kutoka huko utakuja kuwa hukumu walio hai na wafu. Asubuhi ya leo tunajiandaa kukupokea, tunajiandaa kukusubiria, kwa sababu umesema ya kwamba hatujui siku wala saa ya wewe kuja kwetu. Tunaomba Mungu tuwe kama wale waliokuwa wanamngojea bwana harusi, waliokuwa na mafuta ya kutosha. Tusiwe kama wale ambao walikataa kuwa na mafuta ya kutosha. Hata wakati wa jioni ulipofika walikuwa hawana mafuta. Hata walipotoka kwenda kutafuta mafuta, waliporudi walipata lango limeshafungwa. Oh Lord, wakafungiwa nje. Basi Mungu, tusiwe kama hao, tuzidi kujazwa katika imani. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Mungu Baba, wewe umekuwa mwamba imara katika maisha yetu. Umekuwa imara katika kila jambo ambalo tunalifanya. Umekuwa ukituongoza katika njia ambazo tukizipita. Mungu, ninakuomba ukawe pamoja nasi katika vita vyetu. Adui amekuwa akipambana na sisi. Tunakuomba tunapoenda vitani, tunakungoja wewe ukapambane nao wanaopambana nasi. Hata ulisema ya kwamba vita vyetu si vya mwili, bali ni vita vya roho. Basi Mungu, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, tunakuomba ukatupambanie vita zile. Vita Mungu katika kazi, vita Mungu katika nyumba zetu, vita Mungu katika familia zetu, vita katika biashara, vita katika maendeleo yetu.
Watu wamekuwa wakiibuka, kuna watu wamekuwa wakipambana nasi. Ninaomba ukanijaze upendo, roho yangu yote ikupende wewe. Tumai langu la kukupenda Bwana, nikupende siku zote, kwa sababu niliyafuata ya dunia, sasa nayaacha Baba, naja kwako. Ninaomba nikupende Baba, ninaomba nikuabudu siku zote za maisha yangu. Hata yatakapokuja masumbuko, sitanung'unika kwako Bwana. Nifundishe mimi nikupende wewe Baba, hata kujapokuwadia kufa kwangu, nitashukuru kwa furaha. Ninaomba Mungu nizidi kukupenda wewe. Mungu, tunakusifu wewe, kwa maana wewe ni pendo aliyetufia. Wewe ni pendo ambapo ulimleta mwana wako akatufia na kufaa mbinguni na kupaa kuja kwako. Asubuhi ya leo ukatende sawasawa na mapenzi yako, oh Lord. Ukatende sawasawa na hitaji la mioyo yetu, hata maombi yetu tunapoyaleta mikononi mwako. Mungu, ninakuomba ukasimame, usituache, oh Lord, kwa sababu ulisema wewe ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu, sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninaomba upendo huo, upendo huo Mungu ukazidi kuenenda pamoja nasi. Msikieni Bwana Yesu ni Mwokozi wetu. Ninakuomba Mungu ukazidi kutuokoa. Mungu, ninakuomba kwa Roho wako Mtakatifu ukainuke, ukasimame mahali pote ambapo tumeishi kukata tamaa, kwa sababu wewe umesema uko na pendo. E Baba, ninakuomba kama vile ambavyo mwana wako alipohitaji pesa na kwenda nchi ya mbali, alipokuwa anang'ang'ania kutafuta urithi, akaenda nchi ya mbali, akazitumia pesa zote, akatumia utajiri ule ule kwa anasa. Hata alipoishiwa akaenda kuishi na nguruwe, lakini bado Mungu ulimkumbuka. Alipokuwa akila na nguruwe, akakumbuka nyumbani kwa baba yake, watumishi wa baba yake wenye Kata shauri. Mungu Baba Mwenyezi yote, hata wale wote waliopotea katika njia zao, katika anasa zao, katika mambo ya ulimwengu huu, asubuhi ya leo wanapoenda kujirudisha katika nyumba yako, ninaomba Mungu kawapokee kama ambavyo ulimpokea, kama ambavyo yule aliyepotea aliporudi nyumbani kwa baba yake alifanyiwa hadi karamu, alifanyiwa hadi sherehe ya ukaribisho, kwa sababu alijua yale aliyoyatenda. Aliongozwa na tamaa za dunia, aliongozwa na tamaa za uzinzi, aliongozwa na tamaa za ulimwengu huu. Basi wale wote ambao Mungu wameamua kurudi katika nyumba yako, wameamua kurudi kwako, tunaomba Mungu kazidi kuwapokea, kwa maana wameyajua yale waliokuwa wakifanya, kwa sababu wameyajua yale ambao walikuwa wakienda kinyume nayo, hayakuwa yakikupendeza. Basi Mungu, ninakuomba asubuhi ya leo, kila shimo ambalo adui amekuwa akituchimbia, kila mashimo ambayo maadui wamekuwa wakiyachimba kwa ajili yetu, kila kitu ambacho walitarajia kukifukia pale, kila biashara ambao walikuwa wameichimbia pale, kila nira mbaya, kila maneno mabaya, kila mapando walikuwa wamepanda pale, tunakuomba Mungu asubuhi ya leo ukayatengeneze, ukayasimamie. Walipoyatengeneza walizani tutaingia, lakini asubuhi ya leo tumeyaona mashimo yale ambao walituchimbia, basi wataingia wao wenyewe. Ninaomba asubuhi ya leo kila shimo lililochimbiwa katika mwana wako, wale wote wanaonitazama, wale wote wananisikiliza, wale wote ambao wanasikiliza maneno haya, wale wote wanasikiliza maombi haya, kwa namna moja ama nyingine, kama walikuwa wamekata tamaa, ninarudisha kila mashimo ambayo shetani amekuwa akiwachimbia, kila mashimo ambayo shetani amekuwa kuyapanda, asubuhi ya leo ninayafukia. Kila adui ambaye aliyapanda pale, ninakuomba Mungu yakawarudie wao katika jina la Yesu, ni kwa sababu wewe hakuna Mungu mwingine. Asubuhi ya leo ninarudi mbele zako, o Mtakatifu, Baba wa rehema, Mungu wa miungu, tunakuja mbele zako. Tunajua ya kuwa wewe ulikuwepo na utakuwepo na utazidi kuwepo, kwa sababu wewe ulikuwa jana, leo na hata milele. Basi kila ombi na kila maombi ambayo wana wako wamekuwa wakiyaomba, tunakuomba Mungu ukayatimilize sawasawa na mapenzi yako. Kila kazi, kila neno na kila jambo, kila biashara, kila nyumba, kila watoto, kila familia ambazo zilipiga magoti na kukuomba Mungu, ninakuomba asubuhi ya leo ukawajibu sawa sawa na hitaji la mioyo yao. Ikiwa wamekuwa wakikata tamaa, kuna watu wamekata tamaa hata wanataka kujiua. Kuna Watu mambo hayawaendei vizuri. Kuna watu biashara zao walizokuwa wanategemea zimeporomoka, hata zinaelekea kuisha. Mungu, ninakuomba ukasimame, ukainuke kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya utakatifu wa jina lako. Ninalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, ni Mungu usiyeshindwa, ni Baba wa wote wenye mwili, ni Baba wa wote ambao wanakuhitaji wewe, hata waliokata tamaa, wale ambao wamerudi nyuma katika imani zao. Ndoa zetu zimekuwa na changamoto mingi, kazi zetu zimekuwa na changamoto mingi. Asubuhi ya leo tunatamka changamoto hizo kuisha, tunatamka changamoto hizo Mungu kuondoka, kwa sababu sisi ni watawala, hatutawaliwi. Tunaenda kinyume na kila matamshi ya mwovu, matamshi ambayo yalitangazwa na jirani zetu, matamshi ambayo yalitangazwa na viongozi wetu, ya matamshi ya kuturudisha nyuma, matamshi ya kuenenda katika njia ambazo hatuzihitaji. Mungu, asubuhi ya leo tunainuka, tunatoka katika yale mavumbi, mahali ambapo tulizikwa, mahali ambapo kila pando, kila njia ambayo maovu amekuwa akitupitisha kwa namna ambayo sisi hatujui. Mungu, ninakuomba kupitia mwana wako Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, wale wote ambao wameinuka mbele yetu, wale watesi ambao wameinuka katika maisha yetu, ninakuomba o Mungu ukapigane nao. Ninakuomba Mungu ukasimame nawe. Wana wako ambao wamekuja asubuhi ya leo kukushukuru, ninaomba Mungu wasitoke kama walivyoingia, wasitoke kama ambavyo walikuja katika nyumba yako. Kila mmoja Mungu ukambariki, kila mmoja wetu Mungu ukamuinue, kila mmoja wetu ambaye anatusikiliza kwa namna moja ama nyingine, ambao wanasikia sauti hii, Mungu ninakuomba ukawarejeshe, ukawape sawa sawa na mapenzi yako, kwa namna ambayo wamekuwa wakipambana. Kuna wengine wamekata tamaa. Mungu ninakuomba ukawape nguvu na wakamke tena, kwa sababu kwako hakuna jambo gumu. Mungu ninakuomba watoto wale, hata kizazi chetu Mungu tunakuomba ukakiondolee hila za yule mwovu shetani, kwa sababu kimekuwa ni kizazi ambacho ni kizazi kigumu. Mungu ninakuomba, kwa sababu hakuna linaloshindikana kwako. Ninakuomba O Lord, usimame nao, ukawatakase hata wale waliopotea katika njia mbaya, ukapate kuwarudisha, kwa sababu ulisema ya kwamba Huwezi kuacha kondoo mmoja akapotea. Basi Mungu, ninakuomba ukawarudishe sawa sawa na mapenzi yako, ukawaongoze, kwa sababu wewe ni mchungaji na ni mchungaji mwema. Basi Mungu, ninakuomba asubuhi ya leo ukafanye njia pasipokuwa na njia. Kila mwamba ambao uliwekwa mbele yetu, mwamba ambao umekuwa ukituzuia katika kila jambo, asubuhi ya leo ninakuomba kama vile ambavyo nilikuomba Mungu katika kazi ile ambayo nilikuwa nimeenda kuifanya. Mungu, kulikuwa na kizuizi, hata wana wako wamepata kizuizi katika mambo wanayofanya. Mungu, uliinukania, uliinuka, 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 O Lord. Basi asubuhi ya leo, kila ila ambazo zimepandwa katika maisha yetu, kila ila ambayo imepandwa katika maisha yako, kila ila ambayo imepandwa katika maisha yetu, basi Mungu, ninaivunja, ninaiteketeza, ninaenda kinyume nayo. Basi Mungu, ninaomba ukafunguke, ukatufungue, ukatufungue pale popote ambapo palikuwa pamefungwa. Minyororo tunaivunja, tunaikatakata. Ninakuomba Mungu, kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya Roho wako, ninakuomba asubuhi ya leo ukawe pamoja nasi. Ninayaomba haya yote ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Uenende pamoja nasi katika njia zetu, tukazidi kukutukuza wewe na tukazidi kukuhimidi wewe. Ni katika umoja wa Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi. Amen.